Mimi kama mkuu wa wilaya, kwanza ninao furaha kubwa sana kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Longido kwamba mbio hizi zinafanyika katika wilaya hii ya Longido, na kama sikosei ni mara ya tatu toka kuanzishwa kwake. Na mbio hizi zimekuwa na manufaa makubwa, lakini pia zimeendelea kuvutia wakimbiaji wengi kwa sababu ni mbio za kipekee na ni mbio ambazo ni tofauti na mbio hizi ambazo tumezizoea za marathon ambazo watu wanakimbia barabarani. Ukiangalia mazingira ya wilaya yetu ya Longido ni mazingira ya politengefu, lakini pia ni mazingira ya uhifadhi, kwa maana ni mazingira yaliyojaa mabonde, lakini pia yako katika bonde la Ufa, na kwa sababu hiyo yamekuwa na mandhari nzuri sana kwa ajili ya kukimbia, kwa maana wakimbiaji wanaweza kupita katika maeneo yanayovutia yenye utalii, kwa maana ya kuona wanyama, lakini pia kuona mazingira yenye kuvutia na kadhalika. Hivyo niseme tu kwamba mbio hizi zina umuhimu wa kipekee kwa sababu ni mbio zinazotangaza utalii katika wilaya yetu ya Longido, lakini pia katika mkoa wetu wa Arusha. Na niseme ni kwamba katika wilaya yetu ya Longido ambayo ni wilaya ya uhifadhi, lakini pia ni wilaya ya ufugaji, lakini pia ni wilaya ambayo inatoa madini aina ya rubi. Pia ni wilaya ambayo iko mpakani mwa nchi ya Kenya. Kwa hiyo ni wilaya ambayo ina mchanganyiko wa mambo mbalimbali ambayo yanafanya kabisa kwamba mkimbiaji aweze kujisikia yuko maeneo salama, maeneo tulivu, lakini maeneo yenye kuleta hisia tofauti na hisia ambazo zimezoeleka katika miji au maeneo ambayo ni ya mijini. Hivyo basi ninatoa wito kwa wananchi kwanza wa wilaya ya Longido wajitokeze kwa wingi siku hiyo ya tarehe 30 asubuhi saa 12 asubuhi mapema kwa ajili ya kujiunga kuweza kukimbia mbio hizi. Lakini pia natoa wito kwa wananchi wote katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, Tanzania bara na visiwani. Lakini pia tunajua kabisa kwamba kuna wananchi ambao watatoka Kenya, hasa Nairobi na miji mingine kama Mombasa na Machakos na sehemu nyingine watakuja kukimbia. Hivyo basi itakuwa ni siku maalum, ni siku ambayo ni ya kukumbukwa hasa kwa wale wote ambao watakuwa tayari wamejiandikisha na watajiunga katika mbio hizi ambazo ni za kumbukumbu. Na ukizingatia katika wilaya yetu ya Longido, baada ya kukimbia wanao uwezo wa kwenda mahali popote kutembea, na sisi tuna mlima Oldonyo Lengai ambao ni exclusive volcano ambao kila baada ya miaka 9-10 huwa inalipuka na kutengeneza lava flow ambayo inakwenda katika ziwa ya Natron au Lake Natron. Na ziwa hilo Lake Natron lina mambo ya kipekee kwa sababu ni ziwa ambalo linaingiza mito mikubwa miwili, mmoja unatoka Ngorongoro, lakini mwingine unatoka Kenya. Na mito hii mikubwa ikiingia pale, lile ziwa halijai, lakini pia halikauki. Kwa hiyo hilo ni jambo la kipekee ambalo wataalamu mpaka sasa hivi wa miamba wanaendelea kulishughulikia au kufanya utafiti. Mchanganyiko wote huu unafanya wilaya ya Longido kuwa ni wilaya ya kipekee ambayo inaingiza mapato ya serikali kupitia mpaka wetu wa Namanga ambao ni mpaka mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kupitia rubi, lakini pia kupitia mifugo, ukizingatia kwamba tuna kiwanda cha kisasa cha nyama ambacho ni kiwanda kikubwa, moja ya viwanda vikubwa vya nyama katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo haya yote yanajumuisha kuifanya wilaya ya Longido kuwa ni wilaya ya kipekee, lakini siwezi kumaliza bila kuacha kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa namna ya kipekee kabisa anaitizama wilaya ya Longido katika uwekezaji wa viwanda, lakini uwekezaji katika mifugo, lakini pamoja na madini. Kwa hiyo sisi kama wilaya nyingine tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na tumeona juhudi zake na kasi kubwa ya kuhakikisha kwamba biashara, wawekezaji wanapata fursa nzuri ya kuwekeza ili uchumi uweze kukua na uweze kuzalisha ajira pamoja na kuzalisha kodi, lakini pia kuleta unafuu wa maisha kwa wananchi mmoja mmoja. Asante sana.